Yani, nafikiri ile kiujumla aina yake ya uchezaji, lakini nafikiri hata kama anakuwepo Mayele bado mimi naamini Yanga ugonjwa wao wa msimu uliopita bado nimeuona pia jana, kuwa wakatili mbele ya lango.
Yeah.
Muulize saizi mwana Yanga hapa yoyote akuambie msimu uliopita ni mechi ngapi walishinda magoli zaidi ya matatu. Idadi ya mechi ambazo walishinda magoli zaidi ya matatu ni chache mno, lakini angalia idadi ya nafasi wanazozitengeneza ni nyingi mno. Jana yenyewe kirahisi tu, yani kwa mfano kwa mtu aliangalia mpira jana, leo asubuhi ukimwambia kwamba Azam ametandikwa goli 5 hawezi kushangaa, hawezi kushangaa kabisa, especially kipindi cha pili Yanga alipata. Kipindi cha kwanza nafikiri ilikuwa kama 50-50, ni kama timu zote mbili zilikuwa zijui anamfunguaje mpinzani wake, lakini bado Yanga walipata nafasi nafikiri kama mbili ambazo ni nzuri. Moja kwa yao nafikiri kama moja au mbili tu nafikiri, lakini kipindi cha pili ndo zilianguka nyingi kweli nafasi. Yes, umefunga magoli mawili ni mengi sana katika mechi ya namna hiyo. Magoli mawili yani ni comfortable kwa sababu inabidi mpinzani wako afunge tena afu afunge tena ndio iwe sare. Lakini kwa hali ya kawaida yani kuna mashabiki wengi sana ambao walikuwa wanaangalia kwenye TV na wengine ambao wako uwanjani walikuwa kila wakati wananyanyuka kwenye kiti, yani kipindi cha pili yani ile unarudi tena, unarudi tena. Nafasi nyingi sana. Nafikiri ni tiba ambayo inatakiwa ipatikane haraka sana. Na hii Ahmed sio coaching, kwa sababu ni makocha wawili tofauti. Kulikuwa na Nabi, sasa hivi Gamondi. Bado ule utaratibu unauona, yani kwamba kitu ambacho Yanga nafikiri wanapata faida ni kwa sababu jinsi wanavyokuwa wanacheza bila mpira. Yanga mpaka kuwafungua inabidi ufanye kazi kubwa mno. Wanajua kudefend na hiyo sio tu wale wanne wa nyuma, timu nzima. Angalia Yanga ikipoteza mpira kuanzia akina Musonda sijui akina nani, wote wanaweka pressure kwenye mpira. Ikishindikana wanarudi nyuma kusaidia mafullback wao, viungo wao. Kwa hiyo Yanga kinachowapa faida tangu msimu uliopita na hata jana nilivyoangalia, wanaweza wakafunga goli moja alafu mechi ndio ikaishia hapo hapo. Na kila siku haiwezi kuwa hivyo. Unahitaji muda mwingine usimpe matumaini mpinzani.
Yeah.
Kama unapata nafasi ya kumvuruga, kumbabua kweli, mbabue haswa, asirudi mchezoni hata kidogo. Kuna nafasi zilikuwa nyingi. Kwa hata kwa hiyo issue ya Mayele, hata ukiangalia to be honest, Mayele alikuwa anafunga hayo magoli, lakini kwa mfano msimu uliopita, yani easily Mayele angeweza kupiga hata 25 26 goals kwa chance pia ambazo yeye pia alikuwa anapata. Anaweza akapata hata nafasi 4 katika mechi moja nzuri tu akafunga pengine goli moja au asifunge. Nafikiri kuna mechi kama walicheza na sijui Dodoma ile pale Chamazi na Dodoma ile ya 4-1 ambayo Yanga alishinda, Mayele alipata 4 chances, good 4 chances ambazo pengine kusingekuwa na ile race ile ya kuania kiatu kama angekuwa mkatili kiasi hiko.
Kiatu.
Kwa hiyo mzigo alikuwa nao yeye msimu uliopita, wakina nani wengine walikuwa wanamsaidia? Kisinda, Moloko, Musonda ambaye alimkaribia ni Azizi, magoli 9. Cha kushangaza msimu uliopita Fei ya kucheza football miezi minne. Miezi minne ya kucheza football. Lakini inawezekana Fei ndo alikuwa mfungaji bora namba 3 wa Yanga. Goli 6. That's bad. Kwa hiyo yani inabidi saizi magoli yafungwe kweli kweli kwa nafasi zinazotengenezwa.
Kwa mfano kama Mzize anatakiwa ku step up.
What hey, yani mpaka
Hafiz Wonta naye ameshaiona kazi iliyokuwa mbele yake, mshambuliaji mpya Konkoni.
yes, mpaka kwenye midfield yani, na ikitokea fullbacks wanapata nafasi, ikitokea center backs, nafikiri msimu uliopita kwenye Azam Sports Federation Mwamnyeto pia alifunga goli sijui.
Musonda pembeni huku.
Yani ikitokea Dickson alifunga goli kwenye ligi nafikiri Dickson Job. Kwa Kibwana pia alifunga goli. Kwa hiyo ikitokea fullback, center back, viungo, yani watawanya haya magoli yawe mengi kwa sababu sio nzuri yani mpinzani yani unamfunga goli moja alafu bado kama unampa matumaini kwamba kumbe ni moja tu, mbona wanifungi mengi, mbona wanifungi mengi. Ndio maana nakwambia ila tu faida wanaoipata Yanga. Yani jana unawafikiria Azam afu unasema ni wapi walikuwa wanafunga goli. Yani kwa mfano ile mechi ya jana, hata kwa mfano Ahmed ingebaki goli moja, sio la pili moja, alafu unasema ongeza dakika zingine 20, mimi I'm sure Azam wafunge goli.
Jana Azam wame shoot on target mara moja tu.
Tena on target yenyewe haikuwa kwenye opening play.
Yeah.
Ilikuwa ni ile free kick ambayo aliipata dakika za mwanzo Sidibe.
Alipiga nani Sidibe.
Yaani ile ndio ilikuwa on target pekee ambayo Azam FC waliipata kwenye mchezo wa jana.
Yes.
Sasa hicho sio kitu kizuri, na nafikiri Azam FC kocha wao Dabo atakuwa na kazi kubwa sana ya kuifanya kwenye kiwanja cha mazoezi, kama ikiwa ile ndio system ambayo anataka kuitumia ya back 3. Moja ya faida ambayo timu zinazipata zikiwa zinatumia back 3 ni kuwa na faida kubwa sana wachezaji ambao wanaweza kuanzisha mashambulizi kuanzia nyuma. Tayari una mabeki watatu, una viungo wawili, una mawingback wawili. Ni idadi kubwa sana wachezaji. Sio lazima wote warudi, lakini hata kama mna combine labda na wachezaji wawili wa mbele, mnakuwa na idadi kama wachezaji watano. Ni wachezaji wengi sana kwenye kuanzisha build up. Lakini bado kulikuwa kuna matatizo. Hakuna center back hata mmoja ambaye alikuwa yupo comfortable na mpira, ambaye alikuwa na uwezo wa kutake risk, labda kudrive mpira kidogo ili kuwalazimisha mstari wa kwanza wa Young Africans ambao wanafanya pressing waache viungo wao, kitu ambacho kilikuwa kinaifanya timu iwe separate kabisa nyuma. Timu ilikuwa unconnected kabisa, timu haipo pamoja, kitu ambacho kilikuwa kinawarahisishia Young Africans kuifanya kazi ya uzuiaji na kutokuwa comfortable kwao. Kuna muda walikuwa wanalazimisha kupiga mipira ya ndani na Young Africans walikuwa wanaipora kirahisi kabisa. Inawezekana kuna magoli hata mawili Yanga angeyapata kutokana na Azam kuanzisha mashambulizi vibaya kwa wale mabeki wake watatu, kitu ambacho
Lakini Nasri, wakati unaongelea hiyo weakness hapo kwa Azam kushindwa kufanya, kushindwa kufanya, kushindwa kufanya, ndo ambao mimi ninaisikia hapa, kushindwa kufanya mpaka hata kacha naisema atimu kushindwa kufanya, kushindwa kufanya. Kwa nini isiwe kwamba muundo mzuri wa Yanga wa kuzuia katika phase ya kwanza ya Azam? Yaani Azam phase yao ya kwanza, muundo wa Yanga jinsi ambavyo walikuwa wanazuia ni kama vile walisha identify kwamba Charles pamoja na Lusajo washawahi kucheza fullbacks na ni ma fullbacks. Kwa hiyo maana yake wenyewe kwenda kuwa na mpira pembeni kwao inakuwa rahisi. Kwa walichokuwa wanakifanya Yanga ni kwamba mpira atakuwa nao Sebo, nyie wawili mkiwa na mpira tunakaa mbele yenu, maana yake hakuna njia ya kwenda kuprogress mpira kwenda mbele. And then wale viungo wawili wa Yanga Aucho pamoja na Mudathiri ni kama vile walikuwa wanamwambia Fei, you can be free, kuwa free, lakini Akaminko na Sospeter hatutoaachia mnyanyue vichwa juu mkiwa na mpira. Kwa maana yake nyinyi mtakokuwa Fei, Sopu pamoja na Dube hamtokuwa na kazi yoyote, ni kwa sababu mipira haiji. And then jumlisha na dominance ya Mwamnyeto pamoja na Baka, ni kama vile walikuwa wanamwambia Yao na Lomalisa, step up, nendeni kwa yule Chilambo pamoja na Sidibe, nenda juu, kakabieni juu, sisi hawa wawili tutawahendo 2v2.
Feel free. Yeah.
Na ni riski kubwa sana, lakini unahitaji haiba ya mchezaji na ability yake kumwambia bwana Mwamnyeto na Baka, bwana mimi na wewe huyu Sopu na Dube tutawahendo 2v2, maana yake tutasaidia timu yetu isqueeze uwanja, tunakabia kule juu.
Yeah.
Inakuwa ni ngumu sana kwa Azam kuwa na settled play kwamba sasa tunaanza kugonga pass tutoke, kwa sababu Bajana akipata mpira hawezi akapata mpira wakati kichwa kiko juu, ni lazima uangalie mpira kwanza ufike, afu ndo head up.
Yeah.
Head up maana yake apige pass, lakini akitaka kunyanyua kichwa sijui Mudathiri anafika, Aucho anafika, wakipita tactical fouls, atavutwa mtu jezi kufanya kitu.
Yusuf Dabo amesisitiza kuhusiana na ukomavu, kukosekana na maturity kama alivyotamka maturity. Mashabiki wa Azam, wapenzi wa soka na wale ambao wanaweza wakawa walikuwa neutral na hata ambao ni wapinzani, eneo ambalo walikuwa wanaligusia wanatamani kuja kuliona ni kiungo cha Azam FC. Ile setup ya James Akaminko, Fei Toto pamoja na Sospeter Bajana. Jana mmewaona wakiwa wote uwanjani. Ili eneo pia lilikosa ukomavu kama ambavyo Dabo anasema, ama kuna maeneo mengine pengine yaliathiri kwa kiasi kikubwa eneo hili kudhibiti mchezo.
Jana unapomzungumzia Akaminko na Fei unazungumzia wachezaji ambao wana uzoefu.
Yes.
Kwa maana kama ukomavu unaokusudiwa hapo, mimi naamini kwa interpretation yangu ni ukomavu wa kisaikolojia na pengine ukomavu wa kuweza kuendana na pressure ya mchezo ambao ni mkubwa, kitu ambacho sifikiri kama kinaweza kikawa ni changamoto sana sana kwa mtu kama Fei, Akaminko na Bajana. Nafikiri ukomavu ambao ulikuwa unakosekana kwenye maeneo mengine ikiwemo eneo la ulinzi na hata maeneo ya pembeni ndiyo ambayo yalikuja yakakiathiri kiungo yakakiathiri hichi kiungo, kwa maana kwamba kuumia kwa Bajana, Akaminko pamoja na Fei Ilikuwa ni subset, yani kwamba kulikuwa kuna kitu kingine ambacho kilikuwa kimesababisha hicho kitu kwa kiasi kikubwa sana, kwa maana kwamba ukomavu sasa unatoka pembeni, eneo la ulinzi, utulivu, goalkeeping, hapa ndo ambapo ukomavu kwa kiasi kikubwa ulikuwa unaonekana kuwa umepelea. Na sehemu ambayo iliwaumiza sana viungo wa Azam jana ni eneo lao la pembeni, wingbacks. Yani kwa mfumo ambao mwalimu Yusuf Dabo ameamua kuutumia jana, kwa mtazamo wangu ni kwamba wale wingbacks bado hawajakuwa na stamina ya kutosha kuweza kuhimili mahitaji ya ule mfumo kikamilifu. Kwa sababu kama build up inatakiwa mpaka apokee mpira kiungo kutoka kwa walinzi, alafu ndo wewe wingback utafutwe, na kama unakuwa unashindwa kurudi kwa wakati mpaka kuwe kuna ulazima constantly wa viungo kuja kukusaidieni nyinyi wingbacks, maanake ule ufanisi na endurance ya kupanda na kushuka kikamilifu kwenye mbavu zenu ni kitu ambacho mmekikosa. Kwa hiyo huu mfumo, kama hawa watu hawataongezewa ufanisi kwenye mapafu yao, kwa maana Sidibe na Chilambo, siamini kama ni mfumo ambao mwalimu Dabo atakuja tena kuingia nao, na anaweza pengine hata kuopt kwenda na back four kama atakuwa ameona hichi kitu bado hakijakaa vizuri mazoezini, kwa sababu ni kama vile wao wenyewe kujitegemea kikamilifu kwenye majukumu yao ya msingi, Chilambo pamoja na Sidibe bado hawajaweza, na ndio maana ukakuta kwa kiasi kikubwa sana nguvu ambayo walikuwa wanaitumia viungo wa Azam kwenye kipindi cha kwanza ilikuwa ni kubwa sana, na ndio kitu ambacho hata kilifanya pia game ikaonekana kuwa ni 50-50 kwa kiasi kikubwa sana, kwa maana kwamba viungo walikuwa wanafanya kazi yao ya msingi, kwa sababu wale viungo watatu wana majukumu ya kuwachezesha kina Dube kule mbele, lakini pia wamepewa task ya kuhakikisha kwamba wao ndo build up inaanzia kwao, wawachezeshe pia kina Chilambo na Sidibe, lakini pia wana majukumu ya kwenda pia kuwasaidia kiulinzi kina Chilambo na Sidibe makubwa, na ndio maana wakawa wameshatepeta kwa kiasi kikubwa sana kwenye kipindi cha pili.
Yeah. Kwa majukumu yalikuwa ni makubwa kweli kweli, mahitaji. Sawa.